Tulifanya vikao na walimu katika kuanza mwaka huu, na kila mwalimu akawa amepatiwa teaching load yake ili immediately 2000 tarehe 13 inapoanza skuli masomo yaanze, kwa sababu inaposemekana kwamba kutokana na suala la uchaguzi, harakati za uchaguzi, mitihani yote inapaswa kufanywa kumalizika katika mwezi wa 10. Kwa hivyo ili na sisi tupate coverage kubwa sana, basi ni kwamba kila dakika tunaitumia kwa kuwasomesha watoto, na ushahidi huo unapatikana mtapofuatilia madarasani kule, kwa sababu unajua kawaida wanafunzi inapoanza skuli kama hivi huwa wanasema kuna kufagia, kuna kulima, kuna nini, na zaidi skuli za shamba zile, ingawaje sisi ile hatunalo, lakini wanategea. Lakini sasa nadhani tukipita madarasani tutaona vile hali ya wanafunzi walivyo na hali ya maandalizi ya walimu yalivyo. Kuja katika suala la mitaala mipya, kweli mtaala mpya upo umeanza, na umeanza kwa kuwataka walimu au kuwapatia walimu vile vifaa halali au vifaa sahihi vya kuendelea na masomo au vya kuendesha na masomo. Kwa hivyo vitabu tayari vipo kwa ajili ya walimu, na skuli ya private mara nyingi wanafunzi wanatakiwa vitabu wanunue kwa wenyewe. Kwa hivyo ni kuwashajihisha wanafunzi katika kupata vitabu hivi, na walimu wetu wamebahatika kuhudhuria mafundisho tangu primary kule, kwa mfano madarasa yale ambayo yalikuwa ya pilot kuanzia msingi, walifika kufanya mafunzo TC, na kwa bahati nzuri walimu wote wamepata mafunzo.
Kwa jina naitwa Mr. Bilal Mohamed Kasim, ni mwalimu wa Beit El Ras Secondary School. Mwitiko wa wanafunzi kwa siku ya leo ni mzuri, si mbaya, lakini pia ni mzuri katika wastani wake, kwa sababu wanafunzi wamekuja kwa wingi kutokana na mikakati ambayo skuli iliipanga kuanzia mwaka jana mwishoni katika magrupu ya wazazi katika namna ya kuwashajihisha wanafunzi kuja mapema. Kwa alhamdulillah wanafunzi wamekuja kwa wingi na baada ya leo kuja wamefanya usafi wa mapema. Baada hapo wameingia madarasani kwa ajili ya kuanza masomo yao zaidi. Nafikiri siri ni jitihada za walimu, hakuna jambo jingine lolote ambalo wanalolifanya. Jitihada za walimu katika kuwafundisha wanafunzi, lakini pia yote tutakayofanya 9, 10 ni kumweka Mungu mbele. Ukiachana jitihada za walimu wanazofanya, Mungu tunamweka mbele, basi na tunaona matokeo yake, Mungu anakuwa anatujalia zaidi, tunafanya vizuri. Kwanza tunashukuru serikali yetu kwa kutuletea mtaala mpya, na kiukweli tumeupokea katika namna yake kwa bashasha, na tumejipanga zaidi katika kutekeleza tu kuhakikisha kwamba tunafanya vile ambavyo serikali imetuagiza. Sisi kama taasisi tumejipanga vya kutosha, tumehudhuria mafunzo, walimu wetu tumewapa mafunzo namna ya ufundishaji, namna ya kukabili mtaala mpya, lakini pia tumewaandaa psychologically wanafunzi leo walipofika asubuhi, tukakaa nao chini tukawaelewesha kutokana na kile ambacho wamekipata darasa la saba, namna gani tunavyotakiwa kwenda katika huu mtaala mpya. Na tuseme alhamdulillah, walimu washaanza kuingia madarasani leo kwa ajili ya kuanza kutendea kazi mtaala mpya. Na sasa vitendo vya uzalishaji ni changamoto, na katika kuhakikisha tunapambana na hili tumeunda kamati tofauti. Kwanza ni serikali za wanafunzi, kipo kitengo ambacho kinashughulika na mambo hayo, lakini pia kwa walimu, hapo walimu ambao kamati ya dawa na wakishirikiana na walimu wengine wote tupo katika kuhakikisha kwamba vitendo vile vyote vya udhalilishaji si kwa wanawake wala kwa wanaume, basi tunavidhibiti, ambao vinatoka moja kwa moja kwa wanafunzi kwa wanafunzi au mwalimu kwa wanafunzi, kwa sababu wengine pia nao binadamu, labda tuseme anaweza kakosea, au pia nje ya jamii. Kwa tupo tu tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba tunavidhibiti vitendo hivyo vya udhalilishaji. Kiukweli mwaka huu ni mfupi wa masomo, na ukiangalia pana likizo nyingi hapo, na miezi mitukufu, mwezi mtukufu unakuja kabisa ambao skuli zitafungwa.
Wito wangu kwa walimu kwamba tusipoteze muda, tusipoteze muda, tuingie madarasani, tuje na mipango kabambe, mipango ambayo tofauti tumeitekeleza kwa miaka iliyopita, ili kuhakikisha kwamba kwanza tunamaliza syllabus, lakini pia wanafunzi tunawafundisha katika namna kama syllabus inavyotaka, ili pia tuweze kuendana na wakati. Kama sijakosea, ukiangalia wizara ilitoa mwongozo wake kwamba mtihani mara hii tutafanya mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10 mwanzoni mwanzoni. Kwa ukiangalia ni muda mfupi sana uliobakia. Kwa wito wangu kwa walimu, tusipoteze muda, tuingie madarasani tupige kazi.
Upande wa sayansi, kutokana na option ya wizara, wanafunzi walitakiwa wasome masomo yao 6 ya lazima, kwa wakapewa na addition. Kwa tumewapa uwezo wa kuchagua masomo kutokana na upendeleo wa mwanafunzi, pia kwa kuzingatia na alama alizozipata kwa mujibu wa grade zao ambazo wamefanya mitihani. Kwa ambapo mwanafunzi hatosoma masomo zaidi ya 10, na biashara ni vile vile wanasoma masomo yao 6 ya lazima na yale ambayo walitakiwa wasome na wana option ya kuweza kuchagua. Na wao pia tumezingatia kwa mujibu wa alama zao, hatukuwagawa tu, pia tukii kutokana na ule muongozo ambao ulitolewa na serikali, na ndivyo tulivyowagawa wanafunzi kuhakikisha kwamba tunakamilisha mchakato wetu mapema zaidi, ukizingatia na kipindi chenyewe kinaonekana ni kidogo. Kwa hiyo programu mbalimbali tunategemea zitaanza mapema ili kuhakikisha tunakamilisha mtaala kabla ya mitihani kuanza kama wizara ilivyotangaza.
Kwa majina naitwa Hamiar Suleiman Salum, ni mwanafunzi wa skuli ya Beit El Ras na ni kidato cha sita. Skuli ya leo ni siku ya furaha sana katika skuli yetu kwa sababu skuli imefunguliwa na skuli imeitika kwa sababu wanafunzi wengi sana wamefika shuleni, na pia tumeona kama pia matokeo yameridhisha kwa wanafunzi kuhama kutoka madarasa moja kwenda darasa jingine. Wanafunzi takriban wote wamefaulu vizuri kwa matokeo mazuri, na walimu wamefurahi, na sisi kama viongozi tumefurahi pia kwa hilo. Kwa upande wetu wanafunzi na walimu tupo karibu sana. Tupo karibu sana, na kwa sababu hiyo ndio maana skuli yetu inapata matokeo mazuri, kwa sababu hii inaonyesha kama sisi ushirikiano wetu sisi na walimu ni mzuri sana, ndio maana tunapata matokeo mazuri, na nadhani nje pia wanaona matokeo yetu.
Wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Suleiman Masud, ni mwanafunzi wa form 6 katika skuli ya Beit El Ras. Mimi ni kiongozi wa nidhamu katika skuli yetu. Tunashukuru leo siku ya mwanzo kufunguliwa skuli, walimu wanajitahidi sana kusomesha vizuri, wameingia madarasani. Vile vile tunashukuru sana walimu wetu kwa kuzingatia jambo la nidhamu na kunichagua mie kwa kiongozi wa nidhamu. Nashukuru sana. Alhamdulillah, ujio wa wanafunzi siku ya leo wamehudhuria vizuri wakiwa wana nidhamu zao, wamejitahidi kuja mapema kufanya usafi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunawapa wito wazazi pamoja na wanafunzi kwa kuwashughulikia watoto wao katika swala la elimu, kwa sababu tunajua kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Hivyo basi walimu, wazazi na wanafunzi wajitahidi katika swala la elimu katika kuikuza nchi yetu katika jambo la uchumi, kiuchumi na kijamii.
Jina naitwa Najat Abdallah Said, ni mwanafunzi wa kidato cha sita kutokea skuli ya Beit El Ras na nipo katika serikali ya wanafunzi kama waziri wa elimu. Skuli yetu naweza kuielezea kama ni moja katika skuli ambazo zinatoa elimu iliyokuwa bora hapa Zanzibar, kwa sababu ukiangalia matokeo yetu tunafanya vizuri. Kwa hivyo naweza kuiongelea skuli yetu kama ni moja katika skuli bora, na kiwango cha ufaulu kwa kila mwaka ni chenye kuongezeka na walimu wanajitahidi kutoa elimu iliyokuwa bora.
Walimu wanajitahidi sana kuingia madarasani kuja kutusomesha, pia kuja kusolve sana, kwa sababu huu ni muda ni mdogo, lakini kuna mambo mengi kabisa tunatakiwa tuyafanye katika muda huu. Wito wangu tu kwa wanafunzi, licha kwamba muda ni mdogo, lakini tunaweza tukasolve kwa pamoja, tukajiorganize kwa pamoja, tukafanya kitu ambacho kitaenda kuwa wonderful baadaye.